Yeah, what's good for everybody? My name is Laja Waipaternity all the way from Pro Kigoma Media. Mishale fulani vya night kali hivi tumemtembelea mwenetu Dick Lili ambaye anatamba na ngoma yake ya Tikiti huko YouTube. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na ngoma yake ya Tikiti ambayo amefanya na msanii mkubwa H Baba. Wewe mambo vipi mzee baba?
Shwari, inakuwaje?
Poa poa, fresh kabisa.
Fresh kama kawa.
Poa poa.
Ndio.
Shabiki zako mwanangu wanataka kujua kuhusiana na ngoma zima ya Tikiti.
Yeah, ngoma ni kali, ngoma nzuri, imeandaliwa vilivyo, imeandaliwa kwenye misingi iliyo bora sana, lakini pia hata imefanywa promotion kubwa mno. Yeah, ndio maana imefanya vizuri hata mtandaoni.
Hivi ilikuwaje kufanya collab na H Baba? Kwa sababu H Baba ni msanii mkubwa na ni msanii anafanya vizuri, kucheki kama time hii hapa ni msanii anayekuja vizuri. Kwa hiyo ilikuwaje kwa wewe yani Diki ambao umetoka mbali Kigoma mpaka kumcheki H Baba na kufanya naye collab?
Kwanza yule ni blaza tu, nilimtafuta, tafuta namba yake, contact yake, nikampigia. H Baba ana moyo wa kupokea simu kwa kila mtu. Kwa alipopokea simu yangu nikamwambia nini haja yangu. Alinielewa, tukafanya process nzima, nikamfuata Mwanza, alikuwa yupo Dar Konde Gang. Basi akatoka Dar, tukakutana Mwanza. Tukafanya everything, studio nini hadi video tukafanya pale pale. Kwa ilikuwa hivyo.
Hivi kwa wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na H Baba, hivi ni shilingi ngapi hivi ilitumika kumpa H Baba mpaka kufanya naye collab yani?
Hiyo sasa ni siri ya kampuni, maelewano. Siwezi kusema kwamba nimpa shilingi ngapi. Yeah.
Yeah, Tikiti ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Audio umeachia jana mishale fulani hivi ya asubuhi, video kaja kuachia usiku. Ila ukicheki vyote vinaenda pamoja vizuri. Audio ina mpaka sasa hivi ina K 1.1, video ndio hivyo ina 3K. Ya mashabiki zako wamepokea vizuri, ila nimeona kama ujibu comment mzee baba YouTube.
Da, unajua kujibu comment YouTube ni kazi kubwa sana kwa sababu wanao comment ni wengi mno. Sasa huku mimi bado napambana kuangalia mtu gani aniposti, Baba Levo vipi, uweze kuniposti, kunisaidia Clouds vipi, Wasafi vipi. Sasa na like lakini comment pale naangalia naziona. Yeah.
Na madirector wa nyumbani hasa Kigoma wamekuwa wakilalamika sana kwamba nyie mnatoka hapa muamini mnaenda kufanya kazi na madirector tofauti tofauti wa nje, Dar es Salaam, Mwanza kama hivyo umefanya na UKZ. Unawaambiaje, labda kitu gani ambacho wakifanya wenyewe ili mbaki kufanya nao hapa, au hata kama mnatoka hapa mnaenda labda Mwanza, Dar es Salaam na mikoa mingine au nje ya nchi, mwe mnawachukua na kwenda kufanya nao kazi?
Niseme labda hilo lipo kwa wasanii wengine, lakini kwa upande wangu mimi natumia madirector wote hapa hapa nawatumia, ukizingatia nimetumia madirector wengi sana. Sidhani kama kuna director ambaye labda anaweza kalalama kwamba mimi sija kumtumia. Ni wachache sana labda ambao tutakuwa tujakutana tukaongea tukafanya project. Yeah.
Nikimuona Diki nafikiria Coco Bendi. Hivi ilikuwaje kutoka Coco Bendi mpaka Midoshi Entertainment?
Coco Bendi ilikuwa ni bendi ambayo Diki ndo alikuwa anafanya kazi yeye kama yeye, huku watu wengine walikuwa kama ndo wanasindikiza. Ilikuwa ikifanya kazi kama bendi, kwa sababu ukisikia Coco na mna bendi tayari. Lakini sasa hivi ni Midoshi Team, it mean kwamba ni record label tayari. Kwa tuliachana ule mfumo, tulitumia mfumo wa kumtoa kila aliye ndani ya Coco kwamba atoke kivyake sasa, kwa sababu mfumo ule ulikuwa mfumo wa kuwaweka sawa. Kwa sasa hivi tunafanya kazi kilebo, kila mtu anaachia kazi baada ya mwingine. Yeah.
Midoshi Entertainment ilikuwa na watu wanne. Hivi huyu mmoja yuko wapi mpaka sasa hivi? Naona mpo watatu.
Yeah, Midoshi Record Label ilikuwa na watu wanne, sasa hivi mmoja akajiondoa baada ya kujiridhisha mwenyewe na akadai kwamba anataka ajitegemee. Hivyo Midoshi tulimwachia na akaenda kujitegemea.
Na mkataba wa Midoshi Entertainment, mtu akitoka vipi zile kazi alizofanya akiwa Midoshi Entertainment anaruhusiwa kuperform na kuzifanyia show sehemu yoyote au kuzipromotion yeye kama yeye?
Yeah, kama kuna kazi ambazo atakuwa amefanya akiwa ndani ya Midoshi na ni za kwake private na Midoshi ikahalalisha, basi hizo ni halali yake. Ya, kwa sababu kuna project ambayo dogo alifanya akiwa ndani ya Midoshi, Midoshi ikagharamia kila kitu, na alivyotoka alipewa kazi yake na akaifanyia video kila kitu yani.
Shabiki wanataka kujua idea ya Tikiti ilitokana na nini?
Idea ya tikiti ni kitu ambacho nimefananisha, yani unajua katika kupita pita bwana, tumeona wanawake wengi sana wa kila aina. Kwa kuna walio na maumbile, ukimwangalia nyuma Kifupi tu nilifananisha, yani maumbile ya mwanamke fulani nilimuonaga afu nikafananisha na tikiti kubwa, yani sasa nikasema
Ya, kwa hiyo kuna matango, kuna matikiti, kuna maembe. Kwa hiyo tikiti ni mwanamke wa aina gani? Yani mwenye zigo lake la kwenda ama ni aina gani?
ya tikiti ni mwanamke mwenye shepu, mwenye zigo la kwenda, ya wala sio wa kubahatisha, kitu kama hicho. Yeah.
Kwa hiyo ulipata idea ya tikiti ukiwa wapi?
Nilikuwa nipo Dar, kwa nimeenda kufanya project na Beka Flavour. Katika ile mizunguko na Beka Flavour tunatoka hapa tukaingia kwa Maximizer, tukakuta demu fulani hivi yupo pale mlangoni. Sasa nilivyomuona, unajua nilishindwa kuelewa. Yaani unajua kuna vitu vingine bana hatujawahi kuviona. Sasa nilichokiona yule demu alikuwa na sura mbaya, lakini kwa nyuma alikuwa utafikiri labda alikuwa amepewa laana fulani.
Tikiti fulani ajaza tikiti la Bukujero, la Bukujero.
Kwa nikasema hii hapa itakuwa ni tikiti. Sasa na nikapata idea hiyo, nikaona niichomoe. Yes.
Swali la kizushi, wewe ndio CEO wa Midoshi Entertainment.
Yeah.
Nini kirefu cha CEO?
Chief Executive Officer.
Bwana watazamaji wa Pro Kigoma Media, majibu mnayo nyie kwamba amepatia amekosea, dondosheni comment yenu hapo mtuambie kwamba amepatia ndio sahihi alichokiongea ama sio. Wategemee nini baada ya tikiti?
Baada tikiti siwezi kuahidi kwa sasa hivi kwa sababu bado nimechanganyikiwa kwa kupambania kazi. Nafikiria ni target nani au ni target kitu gani, kwa sababu na mangoma mengi sana, lakini pia lebo yangu, wasanii wangu wapo hapo wamejiandaa pia, kwa sijajua nitapewa ratiba gani na viongozi pia. Yeah.
Kitu cha mwisho ni kitu gani ukiamka asubuhi cha kwanza unakifanya?
Nakunywa maji.
Ndio cha kwanza hicho.
Yeah.
Ya mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Raja Waipatanit na nilikuwa na Dick Lili, nyuma ya kamera ni Sun 255. Tuna bless ngoma ya tikiti, ipokeeni, ni ngoma nzuri inayofanya vizuri. Pia msisahau kusubscribe YouTube channel ya Brother Dick Lili, pia YouTube channel ya Pro Kigoma Media kwa update zaidi za wasanii wa Kigoma na nje ya Kigoma, social trending, kitu gani kimetrending katika mitandao ya kijamii, pia show za wasanii wetu hapa hapa Kigoma na vyote kwa ujumla. Tuko pamoja sana bro.
Haina shida, pamoja.
Nataka kitu cha mwisho uambie shabiki zako tu kuhusiana na ngoma yako ya tikiti.
Waendelee kuifuatilia kwenye YouTube channel as Dickson Real. Instagram ipo pale, tumetoa maelekezo Dickson Real. Lakini YouTube yani TikTok tupo kama Dickson Real, lakini pia Facebook na kwingineko, social media zote Dickson Real watanikuta nipo pale tu. Waendelee kunifuatilia, nawapenda sana, nategemea support yao. Bila mimi, bila wao siwezi kwenda, kitu kama hicho.
Pamoja sana bro.
Haina noma.
Yeah.